بسم الله الرحمن الرحيم.
هذا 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 هو الإسلام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi Hunu Ndio Uislamu, na tulizungumza kwa kuwa dini aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu, wala hakuna dini mbili wala tatu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kama vile tulivyozungumza, malengo ya kipindi ni yapi, ili tuelewe ufahamu sahihi wa Uislamu katika kadhia aina yoyote ambayo yapita katika akili za watu. Leo insha Allahu Taala, ikiwa tuendelea na kipindi kama hiki Hunu Ndio Uislamu, tuzungumza kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allahu mawjudun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na ni mwenye kupatikana. Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na akamuuliza kuhusu al-ihsan, akamwambia al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kwamba ihsan ni umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, ikiwa humuoni basi ujue kwamba yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala yukuona. Binadamu watafautiana katika ufahamu na uelewa, na ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakafahamu za binadamu wote waelewe kwamba yeye ndiye Mola wa pekee aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika, aliyeichagua dini kama hili ya Uislamu, akawatuma mitume alayhimusalam, arsala rasul, akawatuma mitume alayhimusalam kuja kuwafahamisha binadamu kwamba yeye ndiye Mola aliyeumba mbingu na ardhi, na yeye ndiye Mola mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Kwa sharia zao mitume waliotangulia walizopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapata mitume hao wenye kuwafuata na kuwasikiliza, wakapata wenye kuwapinga, wakapata wenye kuwafanyia uadui, mpaka wengine kupitisha mipaka uadui wao, kuwaua baadhi ya mitume alayhimusalam. Mfano wa Nabii Allah Zakaria aliuliwa, mfano wa Nabii Allah Yahya aliuliwa, wahakadha mitume wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea miongoni mwa sifa za Mayahudi anapotuzungumzia katika Qur'ani kwamba wayaktuluna an-nabiyyin, wao walikuwa wakiua mitume alayhimusalam. Sasa mitume wote hawa walikuja kuifanya kazi kama hii, kuwafahamisha umma, kuwafahamisha watu, kuwafahamisha binadamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na ni mwenye kupatikana, na yeye ndiye muumba wa kila kitu, ndiye muumba wa mbingu na ardhi, na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja aliyepwekeka asiyekuwa na mshirika. Huzungumza wenye kuzungumza kwamba hakuna Mola. Wako watu ambao wajulikana Kwa jina la mujahidin, kwa he si kwa he. Mujahidin ni wenye kupigana jihadi. Mujahidin, aljahid ni mwenye kupinga kuweko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wamefikia katika sehemu ya kwamba Mungu hakuna, yani hakuna Mungu. Haya mambo yote, mbingu zimeumbika zenyewe, ardhi iko imetengezeka yenyewe, yani hakuna muumba aliyeumba watu. Na ukitizama uhakika wa watu kama hawa ni kutafuta ile freedom katika maisha yao, huria katika maisha yao, waweze kufanya wanalolitaka katika maisha yao, kwa sababu wakikubali na wakikiri kwamba kuna Mungu, ina maana kwamba pana baadhi ya mambo ambayo hawatoweza kuyafanya kwa sababu pana Mungu. Madamu pana Mungu, huyu Mungu lazima pana mambo ayataka kwetu sisi binadamu, na iko kuna mambo ayataka, mambo kama yale ni lazima tupitie, tuyasome. Tukiyasoma yatatufunga. Kwa hivyo la kulitetua hili, watatupinge hili la asili, hili shina tulikate ya kwamba Mungu hakuna. Kwa hivyo madamu Mungu hakuna, hakuna masala ya hisabu wala masala ya kufufuliwa baada ya mtu kuondoka duniani. Ni wakati utakuwa umemalizika. Wakati ukiwa umemalizika, utakuwa umeondoka duniani, utiwe kwenye shimo lako, wala dhalin, amin, khalas intahat almas'ala. Ndio ukaona waweza wakaua, waweza wakaiba, waweza wakatusi, waweza wakamwaga damu, waweza kufanya jambo lolote, kwa sababu itikadi ya asili kwa wao ni kwamba Mungu hakuna, kwa malengo kama hayo. Lakini tuje tuulizane, mbali na kutizama Qur'ani kuthibitisha Mungu yuko, mbali na kutizama sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam zinazothibitisha kwamba Mungu yuko, mbali na kutizama somo zima la tauhidi kwa upande wa sharia, kwa adilla sharia, lakini twende kwa adilla aqliya, kwa sababu utakaye pambana na yeye anayezungumza kwamba Mungu hakuna, yani hakuna Mungu, ukimwambia la, Mungu yuko kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, yeye haamini kwamba Mungu yuko. Hiyo Qur'ani ataisikiliza namna gani? Ukimwambia la, Mungu yuko kwa sababu mtume asema kadha kadha, huyo mtume ni nani? Kwa hivyo yeye masala ya adilla sharia hayuko, hakubaliani na dalili za kisheria kabisa. Sasa sisi katika Uislamu, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea adilla sharia, dalili za kisheria ambazo kwamba ni Qur'ani na Sunna ndizo za asili, mbali na nyinginezo za qiyasi na ijma'i. Pana na adilla aqliya, pana dalili za kiakili. Kwa hivyo huyu utakayepambana na yeye asiyekuwa na akili, anayesema kwamba Mungu hakuna, kila kitu kimekuwa chenyewe, lazima uzungumze naye kwa dalili za kiakili. Lazima uzungumze naye kwa dalili za kiakili apate kuelewa kwamba ile fikra na mawazo yaliyojengeka katika bongo lake ni mabongo ya kimakosa, ama ni fikra za kimakosa, hazifalii kitu. Na ndio katika mifano tuliyowekewa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano ya watu waliodai kwamba wao ni miungu. Mfano wa Namrud. Namrud alipopambana na Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, Nabii Allah Ibrahim hakumthibitishia miujiza wala hakumthibitishia dalili za kisheria kwamba bala, mimi nimeteremshiwa suhufi hizi, Mwenyezi Mungu asema kadha na kadha na kadha katika hizi suhufi. La, bali Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alizungumza naye kulingana na adilla aqliya, dalili za kiakili. Wewe wadai kwamba ni Mungu? Naam, mimi nadai kwamba mimi ni Mungu, na mimi naamini kwamba wewe si Mungu. Vipi huamini kwamba mimi si Mungu? Kwa sababu Mungu niliye naye mimi ni yule ambaye huhuisha na hufisha. Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye yuwahuisha na yuwafisha. Yule naye akataka kuivunda ile dalili, akimwambia wa ana uhyi wa umit, na mimi pia nahuisha nafisha. Kama wanavyotuelezea wenye kutueleza kwamba aliwaita watu wawili jela, akawatoa mmoja akampiga panga akamuua, mmoja akamwambia wewe nenda zako uko hai. Akamwambia haya, tayari mimi huyu nimemfisha, huyu nimemuhuisha. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akaendelea naye kwa dalili za kiakili. Mwanzo aliisoma akili yake kwamba huyu kumbe hajaelewa Maana ya kuhuisha ni kupi na maana ya kufisha ni kupi. Nabii Allah Ibrahim baada ya kwamba amemsoma akili yake akamtoa katika dalili ile ambayo amemuona akili yake haiwezi kubeba, akampeleka katika dalili ya kiakili ambayo aona kidogo itakurubiana na akili yake na ufahamu wake finyo alionao aweze kuelewa. Akamwambia kwamba Mola wangu ni yule ambaye alitoa jua mashariki, wewe ikiwa ni Mungu kweli litoe jua magharibi ulipeleke mashariki. Rabbi alladhi, Mola wangu ni yule ambaye yati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghribi, Mola wangu ni yule ambaye alitoa jua upande wa mashariki, wewe litoe jua upande wa magharibi ulilete huku. Fabuhita alladhi kafara. Kwa hivyo masala ya kuzungumza na mtu ambaye ni mujahid, ukitaka kumthibitishia kwamba hunu ndio Uislamu na Uislamu tuamini kwamba Mungu ni mmoja peke yake kama alivyoichagua dini moja peke yake ya Uislamu, wakati ukizungumza naye hufai kuzungumza naye kwa adilla sharia. Huwezi kumtolea aya katika Biblia, wala huwezi kumtolea aya katika Qur'ani, wala katika Zaburi, wala katika suhufi Ibrahim wa Musa, wala huwezi kumtolea sunna nabawiya Muhammadiya sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, kwa sababu yeye toka hapo hizo haziamini. Ni lazima uzungumze naye kwa dalili za kiakili. Kabla ya kuzungumza kuthibitisha katika baadhi ya adilla aqliya, kwanza tulielewe ya kwamba sisi katika dini ya Uislamu ambayo ndio dini ya pekee anayoikubali Mwenyezi Mungu, kila aliyeamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hili la kumjua Mungu kwamba yuko na kumthibitisha Mungu kwamba yuko na ni mwenye kupatikana, ni lazima hili tuishi nalo kwa dalili. Al-Imam Ahmad ibn Raslan katika kitabu chake Az-Zubad azungumza akisema, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani. Awwalu wajibin ala al-insani, jambo la kwanza la lazima kwa kila mtu, ma'rifatu al-ilahi ni kumjua Mwenyezi Mungu bistiqani, kwa dalili, ay bil adilla. Umjue Mwenyezi Mungu kwa dalili. Wewe waamini kwamba Mungu yuko, dalili zako za kwamba huyu Mungu yuko ni zipi? Kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, dalili kwamba yeye ndiye aliyeumba iko wapi? Sasa hapo sianze kutafuta aya katika Qur'ani kwa sababu unaizungumza naye haamini Qur'ani, haamini Mungu, haamini mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kututhibitishia kwamba yeye yuko na ni Mungu muumba, alituzungumzia mambo ya kiakili tena tu ya tafakari. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Basi hawatizami ngamia namna alivyoumbwa, hawatizami mbingu namna zilivyoinuliwa zilivyorufaishwa, hawatizami ardhi ilivyotandikwa, hawatizami majabali yalivyokitwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kuzungumza afala yanzurun, si kutizama kwa macho na kujistarehesha tu, la hasha wakal, bal ni kutizama biaini al-i'tibar, kwa jicho la kuzingatia. Uzingatie kwamba hizi mbingu zimeumbwa, hizi mbingu ziko sabana, ziko juu ya anga. Tena katika aya nyingine atuambia bighairi amadin tarawnaha, hamuoni kuna pillars zimeshikilia hizi mbingu, haziwezi kuanguka. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayezishikilia isipokuwa ni huyo muumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, Mwenyezi Mungu mmoja aliyepwekeka. Sasa wakati tutakapozitizama vitu kama hivi, tutakapovitizama vitu kama hivi kwa jicho la kuzingatia, ndani yake tutatoa dalili za kiakili kwamba kweli kuna Mungu na huyu Mungu yuko. Tayib, vipi tutapata dalili za kiakili hapa? Wanaokuambia kwamba Mungu hakuna, hizi zimekuwa zenyewe, utapata kwanza hawa ni watu akili zao hazifanyi kazi. Vipi mbingu tu hizi mbingu saba ziwe ziko tu zenyewe zenyewe zimekuwa? Hii ardhi ilivyotandikika vipi iwe imetengezeka yenyewe yenyewe? Sasa kwa hivyo hapa humtafuti dalili ya kwamba Mungu ndiye aliziumba, la. Mwanzo wampatia dalili kwamba hizi haziwezekani kiakili kwamba zimetengezeka zenyewe. Labda pengine kuyaelewa hayo zaidi, tutoe kisa kifupi cha maelezo mafupi Ya Al-Imamu Al-A'dham Abu Hanifa An-Nu'mani. Al-Imamu Al-A'dham Abu Hanifa An-Nu'mani ni mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu mtegemewa ambaye ajulikana katika madhhab ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba yeye ni mmoja katika aimmatul arba'a, wanazuoni wale wanne, maimamu wanne wanaotegemewa. Al-Imamu Al-A'dham wakati wake alipambana na watu mfano wa watu kama hawa wenye kupinga kwamba Mungu hakuna, kile kitu kimetengezeka chenyewe. Alijipeleka kwa mfalme aliyekuweko, ikiwa sikukosea ni Harun ar-Rashid, ambaye ndiye aliyekuwa khalifa, akimwambia mimi niko tayari kupambana na hawa watu, lakini kwa sharti iwe ni wakati wa duha, wakati ambao watu wote wataweza kukusanyika, iwe uwanda utajaa, wao wawe wako katika meza yao na mimi niweko katika meza yangu, tuzungumze, tuthibitishiane. Mimi niwathibitishie kwamba hivi vitu havikutengezeka zenyewe, ni Mungu ndiye aliyeziumba, na wao wanithibitishie kwamba Mungu hakuna, hizi vitu zimetengezeka zenyewe. Jamaa wakamuuliza katika ofisi ya khalifa, utayaweza haya mambo? Hawa watu wanazuoni wakubwa wakubwa, maprofesa wawakimbia, wewe vipi ujilete mzima mzima kimasomaso, utaadhirika? Mbela, mimi niko tayari kupambana na watu kama hawa, sitozungumza, tutateta. Wajua ukifeli wewe katika mazungumzo ndio ushaufelisha Uislamu. Ambaye mimi niko tayari, walete. Wale jamaa wakaambiwa kwamba tayari ushapata mtu ambaye, kwa sababu wao walikuwa wakizunguka wakitoa tahaddi, challenge, biri ajitokeze mtu ambaye ataweza kuzungumza na sisi katika masala kama haya. Wakaambiwa tayari yuko mtu amepatikana na yuko tayari kuzungumza na nyinyi katika masala kama haya. Nani? Mtu fulani, Muhammad, al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani ndiye atakayezungumza na sisi, ndiye atakayezungumza. Lini? Ikawekwa mau'id na watu wakaalikiwa, watu wakakusanyika siku ilipofika, na wale jamaa mujahidin, Mwenyezi Mungu atuongoze sote sisi na wao, wakawa tayari washafika ala al-maw'id kwa wakati vile watu walivyoagana. Walipokuwa wameketi katika ile meza, atizama al-Imam al-A'zam katika meza yake hayuko Abu Hanifa. Wakati umepita dakika 10, 15, umepita jisa, masaa mawili, mvipi huyu? Mpaka ukaanza kuzungumza, waona kwamba hawa watu hawana hata ahadi, kwamba hawana elimu ya kuzungumza na sisi, mpaka ile ahadi pia hawana. Na al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani alijichelewesha kusudi kwa kisha tutakavyokielewa. Baada ya wakati kwamba umepita na watu washaanza kunungunika, vurumai ile lishaanza pale, na wale mujahidin tayari washaanza kutoa vifua mbele, mara aonekana al-Imam al-A'zam huyo amejitokeza, mlemba wake, kanzu lake, mikono mipana ya kanzu kama alivyozungumza, adhimu amaimakum wa wasi'u akmamakum, wasi'u akmamakum wa adhimu amaimakum kay la yustakhafa bililmi wa ahli, kwamba fanyeni vikubwa vilemba vyenu mkivivaa na mikono ya kanzu yenu mipanue ili ilmu isidharauliwe. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'mani akajitokeza. Kijitokeza kwanza akamwambia, mimi naomba samahani, naomba msamaha, kweli nimechelewa, kwa hivyo naomba munisamehe kwanza kwamba sisi tumeagana sana, saa tulizoagana zimepita, haya ni makosa mimi nimeyafanya, naomba munisamehe, lakini sikujichelewesha kusudi, kuna dharura ilitokea. Nyinyi mwajua wazi kule ninakoishi mpaka kuweza kufika huku ninakokuja, kati yetu sisi na huku kuna mto. Ule mto mpaka mpate chombo cha kunivukisha. Ikiwa sikupata chombo cha kuvukia siwezi kuvuka. Kwa hivyo mimi nimesimama kwenye ufuo wa mto, nikasubiri chombo cha kunivukisha, nikasubiri, nikasubiri, ndio muda ukapita. Lakini alhamdulillah nimeona mambo ya kushangaza. Pembeni katika mto kulikuwa na mti mnene mkubwa. Nikaona ule mti umeanza kutingisika, ukajikata ule mti, ukakatika, ukaanguka katika maji. Ulipoanguka katika maji ule mti ukakatika katika mbao, Zile mbao mara nikaona misumari imekuja na kalafati na kila kitu, ikatengezeka kitu kama kihori kidao hivi. Pale pale nikaona makasia mawili yale ya kupelekea yameingia katika kile kidao. Mara nikaona tanga na mlingoti wake umesimama katikati na tayari tanga liko tayari. Kile kidao kikaja baada ya kwamba ulikuwa ni mti, hapo hapo dakika hizo chache kikaja mpaka katika miguu yangu. Nikatoka miguu yangu mimi nikapanda kwenye kile kidao kikanivukisha. Kwa hivyo nimekosa chombo cha kawaida, lakini nikapata chombo cha kuvukia, ndio mimi nimechelewa na nimefika hapa. Wale jamaa mujahidin wakaanza kuchekezana, sema wakamzungukia mfalme, kimwambia, yani wewe watuletea mtu ambaye hata akili hana ndiye tuzungumze naye sisi katika huu mjadala. Watu wote hawa waliojaa, huyu mtu mwenyewe kumbe hata akili hana. Toka lini mti ujikate wenyewe, utengezeke mbao wenyewe, kuje misumari isiyojulikana itoka wapi, ijitengeze tengeze kiwe kidao na tanga lisimame na mlingoti wake uvuke? Huo ni mtu hana akili huyo. Wakawa wamshtakia yule khalifa. Al-Imamu al-A'zam akawaambia, mimi yangu ni madogo, mimi angalau ni kidao na mtu umekatika, mbao zimekatika zenyewe, nyinyi ndio hamuna akili kabisa. Sasa mimi nije na nyinyi wenda wazimu, msoko na akili. Nyinyi mwasema mbingu na ardhi zimetengezeka zenyewe. Ikawa hapa sasa ni dalili za kiakili ndizo zitumike. Kwa hivyo ni lazima kwa aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, maarifatul ilahi bistiqani, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili ni lazima uwe na adilla aqliya, dalili za kiakili, mbali na adilla sharia, mbali na dalili za kisheria. Lazima uwe na dalili za kiakili kuweza kumthibitishia Mungu kwamba kuweza kumthibitishia mtu kwamba Mungu yuko na ni mwenye kupatikana na yeye ndiye muumba. Kisha hapo mwende step ya pili kwamba huyo Mungu aliyeumba, aliyepwekeka, amewatuma mitume na dini anayokubali ni hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atuwezeshe kuweza kumfahamu na kumjua kwa dalili, na aithibitishe nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwenye vifua vyetu, iwe ndio maneno yetu katika maisha yetu yote na ndiyo itikadi yetu, na tuondoke na maisha hayo na itikadi hiyo na maneno hayo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah pale wakati tukikata roho zetu, ili twende kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala muumba, hali ya kuwa tumwamini kwamba yeye ni Mungu mmoja, hata kama tuna upungufu wa kibinadamu ya maasi tumeyafanya, lakini tuende kwake yeye, la nushriku bihi shay'an, tusimshirikishe na chochote. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.